Sio yeye kuhudumia, yeye kuhudumia wengine akipata nafasi, ila nyie kumhudumia ni lazima. Ndio maana huyu kiumbe ukitoka asubuhi mpaka jioni ni kulaumu kwa nini hapati huduma, ni kulaumu serikali haijajenga barabara hapa, serikali sio haijafanya nini, serikali. Unamuuliza unalipa kodi? Sasa we hiyo nayo ha. Yaani anataka shule nzuri bila kulipa kodi, barabara nzuri asilipe kodi. Yaani vitu wakimdai kodi wanakuja na virungu na pingu na makufuli kufunga maduka kuchukua kodi kwa kiumbe huyu. Yeye anataka huduma nzuri asizozigharamia, kwa sababu anaamini yeye yupo duniani ili kuhudumiwa. Ndio maana nilikwambia kwa nini matatizo yako mengi kwenye ndoa, kwa sababu wamekutana viumbe wawili ambao kila mmoja yuko pale kutaka huduma ya mwenzake. Kijana anasema nikioa atakuwa ananifulia nguo, nikioa nitakuta nguo zimenyoka, nikioa ananipikia chakula, nikioa na dada naye anasema nikiolewa atakuwa ananipeleka saluni, nikiolewa ananipeleka duka la nguo, nikiolewa natoka naye out, nikiolewa. Kwa hiyo kila mmoja yuko pale anataka huduma, kwa sababu anaamini yeye yupo duniani ili kuhudumiwa. Ndio maana jana nilikwambia mwanaume akioa tu ghafla anakatika mikono, ghafla anakatika miguu, ghafla anakatika kila kitu. Saa ile ile mchungaji ameshasema nimekupa mke wako nenda, mikono inakatika hapo hapo, miguu inakatika hapo hapo. Yaani anakuwa hana mikono tena, hana kila kitu tena, anaenda yani ni Kiswahili cha Mbeya cha nyumbani wanasema kibutu, yani kila kitu kimekatika. Anafika nyumbani anaanza kusema kanichotee maji, yani yeye hana mikono, nitengenezee juisi, yeye mikono hana, kaniletee hiki, yeye miguu hana, yani hiki, yeye ni kwa, yani anageuka linakuwa limudoli kwenye nyumba, hawezi kutikisika, hawezi kufanya chochote. Wengine ndio wale ambao nilisema anafika mahali hata kienda kulala hawezi kushusha neti, analala kitandani kama maiti iko mochwari. Anamuita mke wake, nishushie neti, nifunike blanketi. Anaamuka asubuhi, amuka mama kachemshe maji, kafanye hiki. Yeye ghafla mikono imekatika. Haleluya! Na ndio maana angalia mafundisho mengi, kwa sababu wahubiri wengi ni wanaume. Angalia mafundisho mengi mengi ni kuwasimanga wanawake. Na ndio maana hata mwandishi aliandika Biblia, kwa sababu wengi walikuwa wanaume. Angalia hata jinsi walivyoandika kwenye Biblia. Mwanamke mpumbavu anaivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Hivi unafikiri angeandika mwanamke, angesema mwanamke mpumbavu? Na yeye angesema mwanaume mpumbavu anamuzesha mke wake kwa kumrundikia mikazi. Kwa hiyo dunia imekaa mkao, ina wanadamu ambao wamekaa mkao wa kufanya nini? Ndio maana jana nimekuuliza, uliwahi kuona mwanaume anatoa talaka kwamba mke wangu huyu nampa divorce kwa sababu namfulia nguo havai, napika chakula hali, napiga deki anakataa kuingia, natandika kitanda namshushia neti anatoa, nafanya hiki namhudumia. Uliwahi kuona divorce ya namna hiyo? Mwanaume anatoa divorce anasema hanipiki, hanifuli, hani. Unamuuliza, we mikono huna? Biblia inasema nitakuletea msaidizi, sio wa kumwachia kazi. Huyu ni msaidizi, na we ukifanya na yeye afanye. Hii ndio Biblia. Ndio Biblia. Na maandiko huwezi kuyahariri, vinginevyo kaandike ya kwako, Agano la Tatu. Na hii ndio shida iliyomkuta babu yetu Adamu. Mpaka Eva anadanganywa na nyoka, alikuwa peke yake. Limjamaa limekatika mikono miguu, aliwezi kwenda kuokota matunda, aliwezi kwenda nini, limekaa kwenye kivuli. Eva naye peke yake anachuma peke yake, ndio nyoka anasema oya, kuna na huu hapo, mbona na wenyewe umeiva? Hey, eti wanasema Mungu mjanja alijua mkila mta yuko peke yake, ya mazungumzo yako peke yake, jamaa yuko kwenye kivuli. Hivi Adamu angeongozana na mke wake, nyoka angepata nafasi? Nafasi zingine unazifungua we mwenyewe baba, kumfanya mke wako awe malaya. Sasa we unaachaje shilingi 200 nyumbani, alafu unamwambia kwenye 200 hii nyama, mafuta, vitunguu, karoti, nyanya, si vitu gani hivi? Wewe ulisoma wewe economy ya wapi? Economy ya wapi uliosoma wewe kwamba kwenye hiyo pesa hiyo inunue kila kitu? Alafu mama nakwambia, baba, hii haitoshi, we jiongeze. Jiongeze. Mwanamke tumia akili. Unamruhusu mke wako ajiongeze? Unamruhusu? Subiri utakaporudi jioni, utakuta kuku wako kwenye hot pot na hips zao. Utakuta kuku wako pale wameenea, pilau limeenea, juisi imeenea. Ndio sasa uanze kufanya mahesabu, 200 ilete kuku, ilete nini, ilete kila kitu. Ametumia akili. Utakuja kuyaona matokeo ya akili yake wakati vinaanza kuzaliwa vitoto pale nyumbani. Wewe una kichwa cha tikiti, vinazaliwa vitoto vina kichwa cha papai, vina kichwa cha nanasi. Ndio unajiuliza hiki kichwa cha mviringo kimetoka wapi? Sisi kwetu tuna chogo, aka hakuna katoto toto. Uliposema tumia akili, ndio vichwa hivyo vinazaliwa. Usihoji uumbaji wa Mungu, uliyataka mwenyewe. Amen. Na nilisema jana, sisemi haya nikimaanisha kwamba wote mtabadilika. Najua wako wanaume sugu, wako wanaume hata hivi nasema hapa wanasema ushindwe. Sishindwi, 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 sishindwi katika jina la Yesu. Hata ukiniambia nishindwe, hashindwi mtu hapa. Nishindwe kwani huyo mke sio mke wako? Kwani unamzesha mtoto wa watu? Utakuja kuishi na kikongwe, watu waseme ulioa wapi bibi huyu? Ulioa kikongwe huyu? Kumbe umemzidi na miaka, ili umemkongorosha kwa mekazi. Wanaume, maana kuna watu wanasema kwa mafundisho haya kesho siji. Na mimi najua, ndio maana nimeona nikuangushie yote, uende nayo, hata usipokuja kesho wewe tumemalizana. Kwa hiyo mapungufu ya kiumba naitwa mwanadamu, anaamini yeye yupo duniani kwa ajili ya kufanya nini? Kuhudumiwa, sio kuhudumia wengine. Ndio.